Moja kwa moja kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini pia ili tukio litaonekana nchi nzima na nje ya nchi pia kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kama nilivyotoka kuwatambulisha, nyie ni wadau muhimu sana katika hii project. Nikianza na Pamela, brand manager Safari Lager. Hii project imeanza muda mrefu kidogo, tangia mwezi wa 10 mpaka leo, umekuwa mchakato mrefu sana. Tumefika hapa leo. Kama utojali, naomba utupitishe kidogo kwenye mchakato mzima toka mwezi wa 10 mpaka sasa hivi na kutueleza what is all about Safari Lager Cup.
Asante sana Shafi. Kama ulivyosema, tumeanza Safari Cup muda mrefu, tulianza mwaka jana. Tulizindua mwezi wa 10 kampeni hii yetu ya Safari Cup. Lengo kubwa lilikuwa ni kutafuta vipaji za wachezaji wa mpira. Na safari hii kama ulivyotangulia kusema imekuwa ni ya muda mrefu kidogo, lakini ilikuwa ina mchakato mkali. Tulianza kwa kufanya scouting, tukapitia kwa makocha wetu ambao wametoka kutajwa hapo, walitusaidia kwa kweli kuwatambua vipaji hivi na walizunguka katika mikoa mbalimbali. Lakini labda kabla sijaongea zaidi kuhusu safari yao, naona kabisa kwamba hebu tuangalie kwanza video fupi ili muweze kuona jinsi mchakato ulivyokuwa.
Mchakato huu ulifanyika nchi nzima ambapo uligawanywa kwenye zoni nafikiri 4. Kanda kaskazini, mkoa wa Arusha, vijana walikusanyika wakafanya scouting tournament na wakachaguliwa waliokuwa talented. Tukaenda Mwanza, kanda ya Ziwa, ikafanyika tena wakachaguliwa waliofanya vizuri. Nyanda za Juu Kusini, scouting tournament ilifanyika Mbeya, wakachaguliwa pale vijana ambao walionyesha uwezo mkubwa sana. Na upande huu wa kanda ya Mashariki, mchakato huu ulifanyika Dar es Salaam, pia wakachaguliwa wachezaji ambao walikuwa na viwango, wakachaguliwa jumla ya wachezaji 80 nchi nzima, na kutoka kwenye wachezaji 80 wakachaguliwa wachezaji 22 ambao wameweka kambini hapa.
Kambini, yes. Labda tu ni summarize pia vizuri. Tulipita mikoa kama uliotaja, Mbeya, Arusha, Dar es Salaam na Mwanza, na jumla tulipata wachezaji zaidi ya 1200 ambao walijitokeza katika mchakato huu. Kwa hiyo kuchuana na michuano mbalimbali na kuchujwa, tukapata wachezaji 22 ambao sasa hivi wako rasmi kambi hapa Dar es Salaam. Na wachezaji hawa kwa kweli wako wanajitayarisha, na kama ilivyokuwa announced, tunatarajia kwamba wataweza kuonyesha kipaji chao tarehe 29 mwezi huu wa 6 pale Benjamin Mkapa, na watacheza na klabu ambayo na wenyewe ni champions, klabu ya Yanga Soccer Club. Kwa hiyo hawa vijana wako hapa, na anaweza kusema tu kuongezea kwamba vijana hawa na kampeni yetu hii ya Safari Cup inaendana sana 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 na malengo makubwa ya kampuni yetu ambayo ni kuibua vipaji mbalimbali vya michezo. Kwa hiyo kupitia bia Safari Lager tumeamua kujikita katika mpira. Naamini kabisa safari hii itabadilisha maisha ya vijana hawa, kwa sababu ni nafasi ya kipekee sana kuweza kuchaguliwa katika watu wengi waliojitokeza, na pia kupata nafasi ya kuweza kufundishwa na magwiji wakali kabisa katika mpira wa miguu, na pia wataweza kuwa challenge zaidi na kutest skills zao kupitia klabu kubwa Tanzania ya Yanga ambayo kama tulivyo announce ni partner wetu ambao tuko nao katika kampeni hii.
Na baada ya kukaa kambini kwa muda, na leo mmetangaza partnership na Young Africans, hitimisho sasa nimwambia kuna tukio kubwa tarehe 29. Unaweza ukatupitisha kwenye tukio litakavyokuwa na kutakuwa na vitu gani vingine vya ambavyo vitaleta excitement.
Kabisa. Sawa kabisa. Siku tarehe 29 mwezi wa 6 tumeandaa tamasha la michezo ambalo litaambatana na burudani. Tunaamini kabisa mchezo wa mpira unaendana kabisa na Safari Lager moja kwa moja, lakini cha zaidi pia unaendana na burudani. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanajitokeza kwa wingi kuja kushangilia na pia kupata burudani. Kwa hiyo tumeandaa lineup ya wasanii mbalimbali ambao wataleta burudani siku hiyo ya tarehe 29. Kutakuwa na wasanii wa hapa hapa nchini, Harmonize atakuwepo pale kuleta entertainment nzuri sana, lakini cha ziada pia tumeleta international artist. Tunamleta Koffi Olomide ambaye atakuja hapa kuja kuleta burudani.
Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba siku hii ya tarehe 29 kutakuwa na Watanzania wengi ambao wanajitokeza, wao wanaopenda mpira na wanaopenda muziki, wanaopenda Safari Lager.